Wageni waalikwa, nashukuru kwa kupewa tena fursa nyingine ya kuwatambulisha wazazi wa Mzee Mbua pamoja na mke wake, ni mamangu mlezi, dada na wadogo zangu.
Punga mikono tafadhali, vigelegele kwa mama pale. Kishukuru sana kunizalia mwanaume wa kweli kabisa, mwanaume ambaye anajielewa, mwanaume kwa kweli. Mungu abariki. Chapa kofi. Ba. Aya. Wow. Safi sana. Aya. Mama yetu
Tumsifu Yesu Kristo.
milele amina.
Habari za jioni. Kama ni baraka baba padre ameshaziweka, lakini niseme neno moja tu, nimewapenda sana,
Amina. Jamani, makofi kwao.
ninawapenda sana. Karibuni tusherekee na watoto wetu.
Asante sana.
Sina lingine la kusema MC.
Naam.
Hawa tayari walishasoma, japo ndoa unafanya mtihani kabla hujasoma, wenyewe wameshasoma. Naomba somo waliolisoma waliendeleze. Asante sana MC.
Haya. Safi sana. Wow. Zamu yenu eh?
Kumtambulisha mama yangu mzazi Scholastica Anthony Mbonabucha, naomba wasalimie wageni waalikwa.
Wewe bibi harusi, malizia basi AKA bibi ng'ombe ili watu wajue vizuri. Kule nyumbani hatujui majina ya mama zetu, unasikia mama fulani, bibi fulani, full stop. Unaweza AKA bibi ng'ombe. Chezea wewe. Tena mama.
Napenda kumtambulisha shangazi yangu Rosemary Rafaeli, naomba wapunge mikono. Napenda kutambulisha mama yangu mkubwa, naomba wapunge mkono wageni waalikwa.
Safi sana. Inapendeza.
Lakini nao mama zangu wadogo, kwa pamoja, kwa umoja wenu, naomba mwapungie mkono wageni waalikwa.
Makofi kwa safi.
Ninao ndugu zangu wa tumbo, ni kaka zangu, mimi ndio ledi wao. Wa kwanza anaitwa Rafael Revocatus Ngereko aka Baba Ilankunda, naomba wasalimie.
Safi, punga mikono. Safi sana baba yangu la. Uko vizuri, anafanya kazi TRA au kwenye mgodi? Mbona yuko vizuri sana jamani. Sawa, twende pamoja mama.
Lakini wa buchio wetu Anthony Revocatus Ngereko, naomba wapungie mkono wageni waalikwa.
Safi sana.
Yeye ndio. Asante.
Asa jamani, ameweza hajaweza? Wow. Studio. Pale hewani kwa familia chapa makofi basi. Inapendeza kweli kweli. Anapokea keki wetu jioni ya leo.
Niseme kwa ufupi sana,
Ufupi kweli kweli, sekunde 2 na dakika 3.
kama ambavyo alitangulia kuongea mwenyekiti kwamba hata kama zingekuwepo soda, juisi, bia, champagne, keki na kila kitu, ila pasi na uwepo wenu usingekuwa na chochote kile, isingekuwa ni sherehe wala isingekuwa ni kitu ambacho kingefana kama hivi. Kwa hiyo niseme asanteni na tunaomba tuendelee kusherehekea kwa pamoja.
Sana jamani, makofi kwake tafadhali. Basi tu ndani ya chombo hicho. Wow. Inapendeza. Wow. Inapendeza kweli